Watu wengi hata wakimtolea Mungu sadaka, kuna makosa sisi wachungaji tuliyafanya katika kuwafundisha waumini, kuwatengenezea kwamba kila sadaka wanaotoa they must wait for the return. Kwa hiyo kila kitu ambacho mwanadamu anafanya kanisani anafanya kwa faida yake binafsi. Hata kama atatoa sadaka anakuwa anatarajia return. Kwa hiyo anakwenda kanisani akitoa sadaka anakuwa kama amecheza jackpot, anategemea apokee. Lakini wanasahau kwamba sadaka Mungu alikuwa anawafundisha, unapotoa labda ng'ombe ama mbuzi ulikuwa unamteketeza, maana anatakiwa kuteketea. Maana ya kuteketea kwa lugha ya Kiingereza tunaita kuperish. Kuperish maana yake ni kupotea kabisa, maana yake unapoteza kabisa, maana yake inapotea kabisa, haipo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ukishaona mazingira kama hayo, maana yake sadaka yako haijateketea. Walikuwa wanateketeza sadaka. Kuna sadaka zilizokuwa zinaitwa sadaka ya kuteketezwa. Maana you give to the Lord and you forget about it. You don't have to remember on what you have given unto the Lord. So sadaka ambayo Bwana alikuwa anatufundisha kutoa ilikuwa ni sadaka ambayo ukitoa wewe unasahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa na rafiki ambaye anakaa na wewe katika urafiki wako, na ukiona anakusaidia, anakusaidia kwa mikakati ya kwamba kuna siku utamsaidia. Huyu hajakusaidia, amekukopesha. Huyu hajakusaidia, amefanya nini? Amekukopesha. Maana Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu sana leo wanatoa michango ya harusi, na unakuta wanakuwa na bidii sana ya kutoa michango ya harusi pale wanapogundua kwamba anakaribia na yeye kuoa, ama anakaribia kuolewa, ama anakaribia kuozesha. Kwa hiyo ndio unakuta wanakuwa wanajitoa sana kutoa michango sana. Kwa nini? Anajua na mimi nakaribia kuozesha, kwa hiyo nitawatafuta hao watanichangia. Kweli si kweli? Manake ule mchango hajatoa kama mchango kukusaidia, amekukopesha. Na uwe na uhakika baadaye atawazungukia wale wale ambao aliwachangia. Na ndio maana kwenye harusi mara nyingi changa atajitahidi, kama ni bwana harusi ama ni bibi harusi, aje umuone kwamba alikuja, manake alichanga. Manake tuko katika kipindi ambacho mwanadamu kwenye kila eneo analokaa anakaa kwa faida, hakai kwa hasara. Manake if you have nothing to offer to your fellow, then you can be discriminated, you can be abandoned. Utatelekezwa kama wewe hautakuwa na kitu cha kutoa kwa rafiki yako. Manake hayupo tena mtu ambaye anaweza kukaa na mtu ambaye hafanya chochote. Ni wachache sana. Lakini watu wanasahau kuhusu upendo. Upendo hauhesabu. Upendo hufadhili. Unaelewa maana kufadhili? Kufadhili maana you give bila kutarajia kupata nini? Chochote. Sasa hata Mungu tunapokuwa mbele za Bwana, Wakristo wa leo wamekuwa wakimwendea Bwana kama vile wanacheza jackpot, kama vile wako kwenye kamali, kama vile wako kwenye kubeti. No. Ukishaona unatoa ili utarajie kupokea, wewe huna upendo. Wewe ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine. Haleluya. Haleluya.